Sabri Zamil Almendhry.
Ile nchi ile yatawaliwa na wale mnaowaita nyinyi mawahabi. Nyinyi muona imetokea tu hivi hivi kwa wale ndio watawala pale. Kwani hakukupita utawala wa makhurafi pale? Si makhurafi walikuwa watawala huko nyuma. Nyinyi muona imetokea sudfa kuwa wanaotawala pale ni watu wa sunna. Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake. Lau ingelikuwa mtawala ni mshia pale, inna lillahi, tungeaibika sisi ulimwengu mzima. Lau angelikuwa mtawala pale ni khurafi, sijui kungelikuwa vipi. Kwa leo waona ile sunna imehifadhi kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na mengi ambayo yangefanyika pale lau kama Allah hakujalia ahli sunna ndio yenye kutawala katika nchi kama hiyo. Walillahi alhamdu wal minna. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, faajaba rabbul alamin du'aahu wa ahatahu bi thalathati aljudrani. Kaburi la Mtume sallam limezungukwa na kuta tatu, kuta tatu. Na kabla ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaburi lake mwanzo kuna kama mfano, nieleze vipi mwelewe, kama mfano wa bakuli la chuma ambalo laenda mita nyingi chini, limefunikwa, yale makaburi matatu yamefunikwa. Kisha kumejengwa ukuta wa pili ule wa ndani wa chuma, na hii ni kwa sababu ya tukio lililotokea huko nyuma. Kulikuja na Mayahudi wakataka kutoa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaja Madina wakakaa pale, wakawa wachimba tunnel kwa chini. Yule khalifa wakati huo, na hili lishatokea mara tatu katika tarehe, na yote wamefeli. Ile ya tatu ile, yule khalifa wakati ule akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kuwa kuna Mayahudi wawili wale, akawaona na sura zao kwenye ndoto, wachimba wataka kutoa kaburi langu. Siku ya pili yule khalifa akaamrisha Masjid an-Nabawi ifungwe, milango yote ifungwe, askari wakakaa wakafungwa. Kisha akamwambia mmoja mmoja aje kuchukua na sadaka nitaka kuwapa, kifuko hivi cha senti. Kila mtu akachukua, huku yuangalia nini sura zao, sababu sura zao amezishika alipoota. Hakuwaona wale watu wawili. Akauliza, mbona kuna watu mimi sijawaona, watu wote washapata? Wakasema watu wote wampata kasoro watu wawili tu. Wasema wao matajiri, hawana haja ya sadaka. Asema hao ndo ninawataka, wakiletwa ni wao. Wakishikwa wakapatikana kuwa walikuwa washachimba shimo pale walipokaa, wamechimba shimo kwenda kutoa mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule khalifa yule, baada ya tukio hili akatengeze chuma ambayo ina mita nyingi sana chini ya shuka, hata mtu akichimba aje kupatana chuma pana, ili asiweze kuchimba pale, isije ikatokea baadaye tukio kama hili. Kisha ukuta, kisha ule ukuta ambao nyinyi mwauona mkienda pale kusalimia. Sasa wewe ukisalimia pale, hata ukachungulia, wewe una ukuta ngapi? Wa pili. Ule wa kwanza hauoni, umeelewa? Hata akienda Malik Salman, Allah yahfadhu, akienda pale hawezi kuona kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi. Na yeye ndio mfalme katika ile nchi, ataona ukuta wa pili, hata ule wa kwanza hauoni, maana kumezibwa pale. Alafu jamaa eti waletoa picha kwamba kaburi la Mtume sallam hili hapa. Salala jamaa, uliona vipi wewe kaburi la Mtume sallam? Alafu lina kitambara cha green hapo Makina Road. Hilo si kaburi la Mtume sallam. Yani hawa jamaa wapenda kujenga jenga makaburi ya ajabu ajabu. Kuna kaburi moja sijui liko Omani kule, kaa kichochoro bwana cha majengo kirefu kule. Kwamba sasa hapa ndipo alipozikwa Imran baba yake Maryam alayhi salam. Aha. Sasa aambiwa sasa, mbona kaburi refu? Kuna mmoja Sheikh al-Qubur, kuna mmoja khurafi hapa Kenya yazunguka duniani kwenye makaburi makaburi, kisha avuta video. Sasa kaburi kama uchochoro, utafikiri wapiga kona majengo pale. Zamani majengo na vichochoro vile virefu vile. Waambua hili kaburi la Imran mpaka kule. Mbona kaburi refu hivi? Sema watu wa zamani bwana. Zamani ipi ambayo ilikuwa mrefu kama Adam alayhi salam? Refu namna hii. Jamaa kwambia kaburi. Uongo, yani waweza kuweka kitu tu hivyo kaburi hili bwana. Hata ndio wale Misri kule kukachimbwa kukapatikana fuvu la kichwa cha ng'ombe, na siku zote watu wasema sidi fulani.
Kumbe kuna bichwa la ng'ombe limezikwa pale chini. Kwa kujengwa barabara, wakaambiwa tutatoa ili kaburi tutalipeleka mahali pengine, mtaendelea na mambo yenu. Likichimbwa fuvu la ng'ombe. Sizungumze haya maneno kwa nasingizia, wallahi imetokea kweli Misri, mpaka wakaileta kwenye habari zao za nchi yao. Kwenye habari mimi nimeona habari ya Misri yazungumza kuhusu swala hili, kuwa jamaa kumbe miaka zaidi ya 100 waabudu kichwa cha ng'ombe, kumbe hawajui. Basi afadhali ile baniani aabudu ng'ombe mwenyewe. Nyinyi mmechinjiwa mkaikiwa bichwa, sijui latoka kwenye Kenya mitu huku sijui wapi, almuhimu yani wamekewa bichwa la ng'ombe na jamaa waabudu, waamini, wachinja, wafanya nini. Ndio pale كل الفتحات هذه كل علشان راس البقر, fatha zote zile kumbe kuna kichwa cha ng'ombe hapa chini. Jamaa yuwajuta, nachinja mbuzi wangapi kwa ajili ya ng'ombe? Lakini baada ya nini? Mkijengewa nyinyi sasa hivi, mimi naambia ni kitu kimoja, hapa nje kwenye banda la kuku ulikuwa pale, jenga kaburi pale, kisha ujifanye kama uone, utakuja kuona baada ya miaka 10 kutakuja ziara. Wapi? Ndanyali kuna walii kule. Walii gani jamani? Watu wachezeana akili, wallahu musta'an. Hatta qala hatta ightadat arja'uhu bidu'aihi fi 'izzatin wa himayatin wa siyani. Hadha alfarq baina qabri ar-rasul sallam wa qabri ghairi mimma buniya alayhi, tofauti baina kaburi la Mtume sallam na kaburi la mtu mwingine lilojengewa. Fala yushtabahu alaina hadha bihadha, mtu asije akakukanganya akamfananisha yule wake na Mtume sallam. Wanaqulu qabru ar-rasul sallam mabniyun alayhi.